Kwa hiyo Uchebe unataka kuniambia kwamba ukiekewa hapa mtego wa panya na hapa Doumbia, una klabu yako, unachukua nini?
Mimi bora nichukue mtego wa panya. Kiukweli. Hata wana Simba wenyewe wakiwekewa mtego wa panya na Doumbia watachukua mtego wa panya, kwa sababu Doumbia hata ukimpa kazi ya kuua panya ndani ya nyumba yako hawezi.
Ndani ya klabu.
Hata ndani ya klabu hawezi. Umenielewa? Wewe sasa hivi unaonekana mpaka Doumbia anatuzalilisha wanaume. Yaani ukikaa na mwanamke afu hujamtongoza unaonekana Doumbia.
Unakaa Doumbia.
Unaonekana Doumbia. Wewe na goli hoi. Umenielewa?
Na kitu.
Yaani umeletewa nyama iko mdomoni mwako kuitafuna hoi. Sasa wewe unaonekana mwanaume wa maana wewe.
Kwa hiyo uchukue
Mtego wa panya na Doumbia, bora nichukue mtego wa panya kuliko Doumbia.
Doumbia atakusaidia kwenye klabu yako.
Anasaidia nini? Si tumeona hapa. Umenielewa? Sasa yule haya panya ameingia ndani.
Sasa mtego
Sasa ataenda kumuita nani? Ataenda kumuita hata mwanamke nje. Njoo kuna panya ameingia ndani. Huyo ni mchezaji sasa.
Sio mchezaji.
Huyo ni mwanaume.
Sio mchezaji.
Yule sio mpambanaji.
Okay.
Pale Doumbia bwana hamna kitu bwana, tusidanganyane. Umenielewa? Kuna vitu vingine vya kusema kwamba wewe bwana, huyu afadhali. Hata kama nitaonekana sijui labda kama namtukana, lakini ukweli lazima aambiwe. Na hawa wana Simba, naamini haya maneno yangu yanafly ninavyowaambia, kwa sababu Simba tunahitaji ikiwa bora. Tunavyoifunga Simba tuifunge ikiwa kwenye kiwango. Sio kama hivi sasa hivi wanatuletea kina Doumbia hao. Umenielewa?
Upande wa Simba historia yake vipi?
Mimi nafikiri kwamba Simba sasa hivi tukiwa tunazungumza wana hali ngumu. Ni sawa na mgonjwa aliyewekewa mipira.
Ndio Simba.
Umenielewa? Yuko ICU. Yaani unaanza kuwaza, yaani mtu aliyebahatika kwenda kumuona mgonjwa wako ukirudi au ukitoka nje unamwambia jamani huyu mgonjwa tuombe Mungu. Umenielewa? Kama kitoboa kesho nalo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni nguvu za Mwenyezi Mungu.
Unamaanisha nini hapo?
Umenielewa? Simba sasa hivi ameshakata pumzi.
Simba amekata pumzi.
Kakata pumzi. Ni mgonjwa ambaye kwamba muda wote na saa yote tunaanua matanga.
Du.
Umenielewa?
Ni tayari kishafia.
Kwa sababu gani? Leo tunavyozungumza FVS. Umenielewa? Tuwarahisishie tu waliopo Bushi.
Yes.
FVS. Msichanganyikiwe nalo. Mliopo Bushi mkisikia kisaka uchawi kwenye mpira wetu tunatumia FVS. Huko mtaani, huko kwetu, huko Bushi tukitaka kumtafuta mchawi kwa kijiji. Umenielewa? Kuna vitu wao wanavifanya wale wataalamu. Umenielewa?
Ndio.
Sasa kwenye ligi yetu sasa hivi tumeleta FVS. Hiki ni kisaka uchawi ndani ya Simba.
Red card 3 mfululizo.
Ndio maana nakwambia tuna kisaka uchawi. FVS ni kisaka uchawi. Mpaka sasa hivi umeshamjua mchawi wetu kwenye ligi ni nani.
Wanakuambia ni Simba ndio mchawi wa ligi.
Ndio. Walikuwa wanategemea waloge washinde. Waloge marefari wasiende wasitoe kadi nyekundu. Wafanye madudu wanayoweza, waendeshe ligi wanavyotaka. Haya sasa hivi kimekuja kisaka uchawi. Umeona kinavyoambua?
Kadi nyekundu nje nje.
Ngoja kwanza. Kuna refa kwamba ambapo Simba kwamba amefanya tukio, umenielewa? Kwa mfano ule uduchu aliofanya ule. Refa alitoa straight pale pale. Simbaka nani benchi la ufundi wakamuita bwana nenda kaangalie.
Chungulia.
Alivyoenda kuangalia nini kilitokea?
Kaja kutoa.
Nyekundu. Ukaja ule ujabali sijui. Ule ujabali. Ukifanya hivi ni ujabali.
Kaonesha ujabali wake.
Umenielewa?
Okay.
Tulienda kutumia nini?
FVS.
Kisaka uchawi sema.
Kisa kwa uchawi.
Kisaka uchawi.
Kisa kwa uchawi, okay?
Umenielewa? Kikaenda kukumfanyaje?
Kuchungulia red card.
Ikatoka nini? Aya, tunakuja
Mligo.
ule umligo. Umenielewa? Baada zipita dakika ngapi? Zaidi ya 5. Mpaka naweza kawa dakika 6 hivi. Tukio lina wanataka kunufaika nalo, wanamkumbusha rudi kule kwanza. Kuna tukio lilifanyika.
Kaja
Kwenda kuangalia kisaka uchawi kikamnasa.
red card.
Red card. Umenielewa? Kwa hiyo bila kisaka uchawi Simba walikuwa hawana kadi nyekundu.
Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba Simba FVS imeitwa kwa ajili ya kukomesha madudu ambayo yanafanyika kwenye nini yetu sawa sawa kwa upande wa Simba.
Sema kisaka uchawi.
Kisa kwa uchawi kimeitwa kwa sababu ya Simba.
Yes. Tulitaka kubaini nani mharibifu wa ligi.
Kwa hiyo Simba ndio mharibifu wa ligi.
Yes. Na hapa ndo amejidhihirisha. JKT amecheza mechi 3.
Amepewa kadi nyekundu?
Hapana.
Amepewa kadi nyekundu?
Hapana.
Kisaka uchawi JKT hawatumii?
Wanatumia.
Kwenye mechi za JKT hakitumiki?
Kinatumika.
Geita Gold ana kadi nyekundu?
Hapana.
Na ameongoza kufunga magoli mengi kuliko Simba.
Hapana.
Umenielewa? Geita Gold hakuna kisaka uchawi?
Ipo.
Kwenye mechi zao hakitumiki?
Kinatumika.
Kagera Sugar ana kadi nyekundu?
Hana.
Kwenye mechi zake kisaka uchawi hakitumiki?
Kinatumika.
Kwa nini Simba tu?
Kwa nini?
Wewe ushituki tu.
Wewe unaonaje?
Wewe ushituki?
Wewe ushashtuka?
Kwa hiyo tumeshajua mazoea hujenga nini? Tabia. Walijisahau tabia za msimu uliopita wanazileta msimu huu. Na shida ya Simba mpaka wanapata mateso yote haya, wamesajili wachezaji wa ndondo.
Kwa sababu ya Simba sababu
Wamesajili wachezaji wa ndondo.
Shida wanaipata Simba sasa hivi.
Wamesajili wachezaji wa ndondo. Wachezaji wa ndondo unategemea wacheze ligi na mbele ya kisaka uchawi wanapata matokeo, hawatafanya hayo, hawatakamatwa.
Kwa kina Jabari wote.
Ndondo.
Ndio maana
Ngoja kwanza. Jabari leo hii unampeleka Geita Gold. Geita Gold watamwanzisha.
Ataanza.
Ngoja kwanza. Geita Gold ambaye imeshinda goli 6 dhidi ya Kagera.
Mtu wa kazi yule.
Ngoja kwanza. Jabari mimi nakwambia aende Geita Gold apati namba. Na aanzi.
Ndondo
Ndondo hiyo. Umenielewa? Haanzi. Wewe unafikiri, ngoja kwanza. Geita Gold walikuwa sana kumchukua hata nani? Doumbia huyo. Sasa leo wanachilwa. Wahangaike na Doumbia. Ndio ujue kwamba Geita Gold wanauelewa mkubwa kwenye mpira kuliko Simba.
Kwa shida sio FVS, shida ni wachezaji waliosajiliwa Ndondo Cup.
Shida wachezaji waliochukua ni wa Ndondo Cup.
Sio FVS.
Kile kisaka uchawi kimekuja tu kutimiza majukumu yake, kuwaumbua watu.
Basi.
Umenielewa? Kwanza mmefanya usajili mbovu, mnaleta wachezaji ambao hawana uzoefu na ligi. Umenielewa? Ndio maana ukifuatilia wachezaji wengi waliopewa kadi nyekundu wote wamecheza Simba. Msimu huu fuatilia. Wote waliopewa kadi nyekundu wote wamepitia Simba.
Simba. Inamaanisha nini hiyo?
Hadi aliyepewa mchezaji wa Azam katoka wapi?
Simba. Kwa hiyo inaonyesha picha gani hiyo?
Hiyo ndio ukweli. Kwamba Simba pale ni klabu ya nidhamu mbovu. Usitegemee ukapeleka mtoto wako pale akapata malezi bora. Umenielewa? Pale unaenda yaani mtoto anaweza katoka na akili akaingia pale akawa kichaa.
Na mwisho kumalizia Uchebe, unamuona wapi Doumbia kwenye hati yake ya soka?
Mimi ninachoweza kusema wanasema Doumbia anafurahisha kama sio wako. Ila kama ni wa kwako analeta huzuni.
Ndio.
Umenielewa? Yaani Doumbia sijui nimfananishe na nini.
Watakufananisha tena.
Umeelewa? Ya, kuna wakati una lazima ufananishe. Unajua yaani Doumbia hata tukisema tile spare bado haiwezi kukusaidia.
Tunafanya na siasa
Haiwezi kuwa na msaada kwenye gari. Yaani unajua tile spare kwenye gari maana yake kwamba gari lile tairi ambalo kwamba zile likitokea hitilafu yoyote kwenye gari yako, moja tairi lako likabust labda likawa halina upepo, unaweza ukatoa ukaweka ile tairi spare. Safari ikafanyaje? Ikaendelea. Lakini sasa kwa Doumbia sioni kama ambapo kwamba yani yule jamaa akae benchi aanze ndani yale yale.
Yaani kivyovyote.
Vyovyote vile itakavyokuwa. Sasa unashindwa. Yaani unajua sometimes hata kumtetea Doumbia unaonekana unachuma dhambi. Umenielewa? Unaweza ukajikuta mwisho wa siku nikianza kusema Doumbia ni mchezaji sio mzuri, anafaa Simba wao wavumilivu. Wanaweza kaniunganisha kwenye dhambi na yule aliyehusika kumsajili Doumbia. Na mwisho wa siku nikajikuta nafika mbinguni na choma moto.
Kwani msajili Doumbia ana dhambi?
Wewe unafikiri yule pale hata aungame vipi? Haji kusamehewa.
Kwa nini sasa?
Aliyemsajili Doumbia ndani ya Simba hata aende kuungama kwa askofu gani? Hata kwa papa, ile dhambi haiwezi kuisha.
Kwani dhambi imefanyika?
Ah, we. We. Yule Doumbia, ngoja kwanza. Kama kweli ni mchezaji ambaye kafunga magoli 17, sio katoa assist sio 4 huko kwake. Umenielewa? Leo hii hapa kweli angeshindwa kutoa hata assist moja.
Kwa unaonaje wewe?
Hata kufunga goli la offside angeshindwa.
Funga basi hata goal offside. Tuseme labda kisaka uchawi kimekuonea.
Labda una kitu.
Piga basi hata shoot on target. Doumbia niambie toka amefika. Shoot on target ipi aliyopiga?
Miamba.
Miamba gani?
Ngwe ngwe.
Wapi?
Kwenye mechi.
Sijaiona.
Kwa unaonaje?
Ngoja kwanza. Labda hiyo Azam aliamua kuchezesha nani screen. Ila kama ni Doumbia huyu, hapana. Mimi kiukweli niseme tu ukweli kwa watu wote ambao wanasimama kumtetea Doumbia. Mimi nakwambia usije ukajitafutia dhambi ambayo hakuna mtu atakayekuja kufuta. Yaani wewe ni sana tu na yule mtu ambaye anafanya mauaji. Umenielewa? Hawa ni majirani zetu. Kuna dada zetu, kuna mama zetu, kuna baba zetu, kuna kaka zetu, kuna wajomba zetu wanashangilia hiyo timu. Sasa leo tunavyoanza kusema kwamba Doumbia hawamvumilii, maana tunawapalulia makaa ya moyo ya moto ndani ya moyo yao. Umenielewa? Mwisho wa siku anamuona pale unatamani kulia. Sasa ya maisha gani haya? Doumbia jamani, kama ikiwezekana wangemtafutia hata shughuli nyingine ya kufanya.
Shughuli gani?
Waachane kabisa na haya masuala kwamba ndio mshambuliaji pale Simba.
Za shughuli gani?
Bora Simba wacheze hata wakiwa 8. Umenielewa? Kama hivi wanapopata kadi nyekundu, bora wacheze wakiwa 8.
Nani?
Lakini sio kuonekana kwamba Doumbia yuko moja mchezo. Anaweza akabadilisha mchezo au yupo. Mimi nakwambia Doumbia tunaweza kumpa hata ligi yetu na mechi ngapi? 30. Tukamuongezea 30 nyingine. Doumbia afungi. Mimi nawaambia tufanye kwamba ligi yetu iwe na mechi 60.
Kwa wale msajili Doumbia ana dhambi kubwa sana.
Hata ungame kwa papa gani, hiyo dhambi haiwezi kutoka.
Ana kazi ya kujibu. Ana kazi ya kujibu.
Yeah, aende tu kwenye moja kwa moja aende motoni.
Kamsajili Doumbia.
Umenielewa?
Inaona kwa hujumu wana Simba hapo kwamba
Kahujumu vibaya mno. Huo ndio ukweli. Na sidhani kama kuna kiongozi yeyote aliyehusika kumsajili Doumbia. Inawezekana yule ni mchezaji wa msemaji.
Mohamed Ali.
Huwezi ukasema kwamba kiongozi ambaye amekaa akatathmini uwezo wa Doumbia alafu anamleta kwenye klabu kubwa kama ile Simba. Unaona ina make sense?
Hai make sense.
Doumbia kukimbia kwenyewe hawezi. Umenielewa?
Haki anakimbia bwana.
Ah, blaza ngoja tusizungumze. Yaani unajua hapa sasa hivi tunazungumza na wana Simba.
Ona unaonaje?
Umenielewa? Tunazungumza na wana hivi leo hii umewekewa Doumbia pale, umewekewa mtego wa panya, unachukua kipi?
Na wana Simba. Doumbia.
Ndio wewe utakuwa kama kiongozi yule wa Simba. Nani huyo mtu aliyehusika kumleta Doumbia Simba?
Wewe unataka nani?
Umenielewa? Mtego wa panya pale na Doumbia. Si unachukua mtego wa panya? Panya akiingia kwako si utanasa.
Yaani kwenye klabu yako. Una klabu yani hapo, alafu umewekewa Doumbia na mtego wa panya.
Bora uchukue mtego wa panya kuliko Doumbia.